Za siku nyingi mwanangu.
Gudi leta habari.
Upo?
Naona ile ile.
Ah, ndio wewe?
Nipo.
Ah.
Leo nipo katika mazingira hayo unajua?
Ah, baridi mwanangu.
Ah, mlango kitambo kichizi yani mzee baba.
Ah, mgundo naingia kwako hapo afu nakuokota hapa.
Ah? Show tu kama vipi tuta nani ila namsikiliza shemeji yako ni afu?
Au vipi?
Eh, si unajua maka.
Shemeji anakuja mtari. Ah, baridi.
Eh, maka hatuwezi tukaenda kula afu mlango ile unajua?
Ah, baridi maana wewe shemeji yako kaniaga baba kwa safari zake anaenda sijui kwenye mambo yake ya mikopo mikopo nini.
Uondoke bila kupata riziki bwana. Ah.
Eh, kwa hiyo katoka mimi nipata nafasi ngawa nimtembelee mwanangu.
Mambo yao wanawake, mambo ya vikoba sio nini.
Eh, sasa je.
Ah, show.
Vipi lakini?
Kwa hiyo shemeji upo naye homo hapo?
Yupo huyo home pale.
Au vipi?
Eh.
Siku yangu inabidi nije bwana rafiki yangu.
Sasa.
Inabidi sasa wewe na umekosea. Yaani leo ukitakiwa ubuke naye.
Eh?
Leo ukitakiwa uingie naye maskani.
Kaniaga sasa kana baba na nakufuata fana madeni nikaona kwa nyumbani peke yangu sio kweli bwana.
Au vipi?
Ngoja niibuke tupige story mbili tatu.
Au vipi?
Eh.
Sababu cha msingi ni unajua?
Mm.
Kwa sababu leo umekuja kwangu. Inabidi weekend ijayo nije kwako.
Mwanangu utafanya jambo zuri kinoma yani da nitashukuru sana mwanangu.
Au vipi? Eh. Wewe usijali bali anapokuambia wewe mimi nitaingia sema tumsikilize sikilizie bibi hapa nilikuwa na chat naye.
Mm.
Kwa tumsikilizie afu tujue tunafanyeje. Umeelewa?
Haina noma mwanangu.
Eh, ili kama tunaingia tuingie naye.
Bali. Ah, maisha.
Eh. Ah, shemeji yako ndio huyo hapo, unajua?
Ah, usije ukaomba mwanangu. Vipi?
Karibu. Niambie baba. Tuzetu basi. Oya. Wewe. Kwa nini?
Sije. Nikuulize wewe rafiki yako ana nini?
Wewe vipi?
Huko nenda.
Nimekuja kwa mpenzi wangu.
Kwani hebu subiri kidogo. Kwani Sara ni nani?
Alikuwa mpenzi wangu tu huko nyuma, shachana naye.
Babu Chidi. Kwani upo naye vipi huyo?
Sikia ngwambie.
Mm.
Huyu ndio shemeji yako. Na hapa na alipo katoka nyumbani.
Huyu.
Asubuhi kaniaga na kusanya madeni yake.
Baby, usimsikilize huyo.
Mimi sielewi nyie.
Alikuwa.
Mbona anasema ulikuwa rafiki yangu?
Sikia mwanangu. Mambo asije. Haya yote maisha. Kwa kuwa akasema yalikuwa. Kwa sasa ina maana sio. Sawa. Wewe baki naye. Sawa.
Baby, hebu naomba usimsikilize huyo. Mimi naona hata simu yao anachokiongea tu.
Pia mnajua kwanza unajua mimi kwanza mimi mnanichanganya, mnaelewa?
Ah. Hata sielewi.
Kiukweli huyu ndio nilokuambia shemeji yako. Ila kwa kuwa ameamua kunikana kwa kinywa chake mbele yako.
Wewe unamjua?
Anaitwa Sara. Na hivi ninavyokuambia katoka nyumbani.
Sara umetokea wapi?
Nimetoka vikoba kama nilivyokupigia simu asubuhi nikakwambia.
Babu au umefananisha?
Na akili timamu. Cha kufanya uendelea naye, mimi naenda. Mungu akipenda nitapata. Asanteni sana. Asante.
Hebu kwenda huko bwana.
Mtu analia kama vile. Hawezi akajiliza tu kwa sababu yote ya msingi. Sasa mimi nachokuomba, sikiza. Yule jamaa huyu anakujua na yule jamaa anakupenda.
Kwa hiyo umemwamini kulia kwake.
Nisikize basi, nisikize. Cha msingi. Fuata mambo yako.
Kwenda bwana. Mjini kuna mapenzi, niko naangalia pesa tu.